Sasa yule mtu ambaye ni mnyonge, nani ataongea kwa niaba yake? Sasa watu yangu, kitu ukiona mimi naongea na ninafinywa finywa, ni kwa sababu mimi nimesema kwamba kama Kenya haingekuwa na watu wajasiri wakati tulikuwa tunapigania uhuru, wale watu ambao walisema wacha waumie, lakini Mkenya mwingine afaidike. Leo hii Kenya ingekuwa bado iko chini ya himaya ya mzungu, bado tungekuwa na mkoloni hapa. Lakini ukisacrifice, ni kama mtu ambaye anapanda mti, anajua napanda huu mti, lakini kuna uwezekano sitakula matunda yake ama sitakaa chini ya kivuli cha huu mti, lakini bado anaupanda. Huyo mtu ndio ambaye anaangalia the next generation. For us now, sisi tuna focus on the next generation. Ile maneno ambayo inafanyika katika taifa la Kenya, wale watu ambao wanaona, mnaangalia na mnaona, sio mambo mazuri. Maana hata kwa kwanza mimi nikaona wamama hapa, hata wale ambao wameshona hiyo, wale ambao wamefunika vitambaa vile wote, hakuna mtu ameshona hiyo, si ndio? Kwa sababu hakuna nini, hakuna pesa, tunakataa tukifunga vitambaa kwa kichwa. Saa hii wana challenge watu kwamba saa hii nikisema wale ambao wako na shilingi 200 peke yangu watatoka hapa leo, wangapi watalala hapa? Poverty is real. Umaskini ni kitu ambayo iko real, lakini watu
Thank you for watching. Kindly don't forget to subscribe and share.